Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Leo niko na ex boyfriend wow, DYNA Nyange.
Oh, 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 oh.
Ndio maana ametoa macho kwanza. Sasa inakuwaje? Kwanza aliposikia tu jina hujaona kama ametetemeka Dyna, eh? Yeah, inakuwaje sasa? Anyway, sawa. Kwenye line leo niko na jamaa anaitwa Tris. Ni ex boyfriend wa DYNA Nyange. So atatuchana mastori kibao ambayo hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Dyna. Dyna katetemeka mpaka kaangusha simu, mchezo.
Macho matatu hayo.
Anyway, Tracy, kwanza natamani kujua historia yako wewe na Dyna ilianza vipi na mlikutana wapi kwa mara ya kwanza mpaka ikapelekea kuanzisha mahusiano ambayo mlikuwa nayo.
Okay, mimi na Dyna tulikutana studio kipindi mimi ni producer na yeye alikuwa ni mwanamuziki ambaye pia alikuwa anafanya struggle zake na nini, so tulikutana tu tukatoka kuelewana na nini, kila mmoja akawa na hisia na mwenzie, basi ndio mahusiano yalipoanzia. Lakini of course sio kama nilikuwa ni mtu ambaye labda nilitake advantage kutokana na situation ambayo mimi nilikuwepo, labda kwa sababu mimi ni mwandaaji na nini, mimi ni mtayarishaji wa muziki. Hapana, ni hali tu ambayo ilitokea kwamba wote tulitokea kuelewana, basi ikawa hivyo ilivyokuwa.
Walivibe, walikuwa na chemistry.
Na geography na history.
Chemistry ilianzia studio. Maana wewe, haya mambo.
Wengine wana click eh?
Waka click, yes.
Yeah. Sawa, tusubiri sinema za Kihindi.
Hiyo. Lakini Dyna ni mwanamke wa aina gani inapokuja swala zima la mahusiano au ndani ya mahusiano?
Dyna ni mwanamke mzuri tu kwenye mahusiano. Ni mwanamke ambaye ana mapenzi, ana upendo, ni mwanamke mzuri tu, yani sikuwahi kuexperience changamoto yoyote kipindi ambacho tuko naye kwenye mahusiano na kipindi ambapo tulikuwa tuko vizuri. Alikuwa ni mwanamke tu ambaye ana upendo tu na mwanamume yote anaweza kujivunia kuwa naye.
Tracy kapiga tagi ubavu la kutosha.
Hatagi ubavu.
Lakini kipindi ambacho uko naye kwenye mahusiano, ni vitu gani ambavyo alikuwa anavizungumzia mara kwa mara kuhusu maisha yake ya muziki?
Kitu kikubwa ambacho alikuwa anakiongelea sana kwenye mziki wake ni ile njaa tu ya kutoboa, I mean kwenye mziki, umeona, kwa sababu ndio kitu ambacho alikuwa muda mwingi sana anakiumizia kichwa, na of course katika kipindi kile maisha yake mengi, naweza nikasema 80% ya maisha yake aliyodedicate kwenye mziki wake. Kwa hiyo mara nyingi sana ni mtu ambaye alikuwa akizungumzia sana jinsi anavyokuwa anataka kutoboa kwenye game, umeona, ni hivyo yani. Kwa hiyo kitu kimoja tu ni kwamba yeye ana consistency when it comes kufanya mziki wake. So like stories zilikuwa hivyo yani.
So kila mmoja huwaga anakuwa na mipango yake kwenye kitu ambacho anakifanya. So hiyo ndio ilikuwa vitu ambavyo mara nyingi Dyna amekuwa anazungumzia hata akiwa karibu na mpenzi wake. Na ni vitu gani vilikuwa vinakukata sana kutoka kwa Dyna na ilikuwa ngumu kwake pia kuweza kuviacha hivyo vitu?
Kipindi hicho kitu nafikiri ambacho kilikuwa kinanikata sana ni ile hali tu ya kuwa busy sana na simu. Yani kipindi ndo unajua tena ameshaanza kusogea sana sana tu, yani simu, yani muda mwingi alikuwa yuko kwenye simu, lakini mimi nilikuwa namuelewa kwa sababu alikuwa sometimes ana promote kazi zake na nini. Kwa hiyo yani anaweza akatumia muda mwingi sana kwenye simu kiasi kwamba ile hali inaweza ikawa inakukata sometimes, kwa sababu maybe unakuwa unahitaji muda wa kukaa na mtu wako muongee na nini na vitu kama hivyo, then inakuwa inashindikana. Basi ilikuwa hivyo tu.
Kuna msanii alishawahi kuimba kuhusiana na simu. Simu, simu, simu jamani, simu. Tuishie hapo hapo. Ni kosa gani kubwa ambalo Dyna alishawahi kulifanya kipindi uko naye kwenye mahusiano na hukuwahi kutegemea kama angelifanya?
Kosa kubwa ambalo labda ameshawahi kulifanya, nafikiri ni siku moja nilikuwa nampigia simu, ilikuwa usiku, nimempigia sana simu yake ilikuwa inatumika muda mrefu. Sasa kama binadamu au mwanaume unaweza ukawa na wasiwasi kwa sababu huyu vipi, mbona muda mrefu, mbona simu inatumika muda mrefu, anaongea na nani hivi na hivi na hivi, umeona. Though angeweza kuwa ni mtu yoyote tu anaongea naye, mimi labda nilitengeneza fikra zangu, lakini kwangu labda mimi hicho ndio kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho yani nimeshawahi kukiona kati yangu mimi na yeye.
Alafu usiku simu inaongelewa kwa muda mrefu, unaifikia atakuwa nani? Lazima upate ujiulize maswali. Usiku masaa yote napiga simu alafu uongee na mimi. Ni vitu gani ambavyo kipindi mko naye kwenye mahusiano Dyna alikuwa anatamani sana kuvipata?
Okay, vitu ambavyo alikuwa anatamani sana kuvipata sana sana ni mafanikio kama walivyokuwa wasanii wengine wameaccomplish maisha, I mean, ndoto zao kwenye mziki. Naye alikuwa anataka one day amiliki gari lake, amiliki nyumba yake nzuri. Tena ana mapenzi sana na nyumba, na especially nyumba nzuri. Umeshaona hizo ni ndoto ambazo alikuwa nazo kipindi hicho, na mara nyingi alikuwa akizizungumza.
Na tofauti ambavyo wengi wanamfahamu au wanamuona kupitia mitandao ya kijamii, lifestyle yake kwenye maisha ya kawaida iko vipi?
Lifestyle yake ilikuwa haina utofauti na wanawake wengine, yani akiwa nyumbani, I mean, she makes sure that she's taking care of herself. Ni msafi, anapenda kufanya usafi most of the time, anapika na ni mpishi mzuri tu, mpishi mzuri sana. Yani majukumu yote in short yale ya nyumbani, yani unaweza ukasema ukimkuta nyumbani unaweza ukasema hata huyu sio msanii, yani ni mtu fulani, yani mchakarikaji, yani vile. So alikuwa yuko hivyo yani.
Mambo ya upishi wa hapa na pale.
Oh, ya, anapiga tagi ubavu kubwa sana.
Jamaa anapiga tagi ubavu hata sehemu moja jamani, kwamba alishawahi kufanya hivi.
Eti.
Lakini ilishawahi kutokea mkazinguana sababu ya issue zake za muziki, na ilikuwaje mpaka mkazinguana?
Yeah, tumeshawahi kuzinguana kwenye issue ya mziki kwa sababu unajua kipindi kile sisi tulikuwa tunakaa Morogoro, yeye alikuwa yuko Dar es Salaam, umeshaona. Sasa of course kama nilivyokuambia, yeye ni mtu ambaye ana njaa, ana ndoto kubwa na pia kufikia mafanikio yake. Sasa muda mwingi sana alikuwa anautumia kukaa Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zake za mziki. Sasa mimi pia ilikuwa inani disturb sana akiwa anakaa muda mrefu, kwa hiyo tulikuwa tunazinguana sana, na akiwa anakaa muda mrefu sana, yani hivyo simu zinaita na nini, tunazinguana sana, umeona? Kwa sababu na mimi kitu ambacho nilikuwa napigania sana ni kwamba at least okay, huo muda ambao anaweza kukaa Dar es Salaam basi ya balance pia na muda wa kukaa nyumbani, iko tu yani.
Mambo ya long distance relationship hayo sasa, afu simu kupiga usiku inatumika. Kwani msizinguane? Anakwambia nilikuwa naongea na producer, nataka niende session. Sasa unafikiri niko studio nimesha kupokea simu.
Niko studio nimeshindwa kupokea simu.
Unajua kila mmoja anapotokea kwenye swala zima la kufanya kosa, huwaga kila mmoja ana utetezi wake ambao mara nyingi amekuwa anautumia.
Ana strength.
Inakuwa kama inakuwa ndo nguvu yake iko hapo.
Ndio strength yake.
Kila atakapokosea basi hapo. Tunataka kujua pia kwa upande wa Dyna, alikuwa ikitokea amezingua au amekosea, utetezi wake mkubwa alikuwa anautumia kuomba msamaha ni upi?
In short, kama Dyna alikuwa akizingua au amekosea kitu, mara nyingi alikuwa hana kisingizio labda kimoja ambacho anakitegemea sana, hapana. Yani kikubwa ni kwamba kama alikuwa anajua amekosea, basi alikuwa ni mtu mmoja mwepesi sana kuomba msamaha, na huo msamaha kweli huwaga unatoka moyoni kwake, na anakuomba kweli msamaha akiwa amemaanisha. Lakini alikuwa hana kitu ambacho labda ni kisingizio kikubwa ambacho huwa anakitumia mara kwa mara, hapana.
Okay. Sasa ilikuwaje au sababu gani kubwa ambayo ilipelekea mkaachana? Na alikuwa msichana mzuri hivyo.
Sababu kwa kweli iliyopelekea tuachane, naweza nikasema ni sababu binafsi sana ambayo siwezi kuizungumza kwenye media, kwa sababu ilikuwa ni, yani ilikuwa mambo yetu ya ndani sana, ilikuwa ni mambo yetu ya ndani sana ambayo kwa kweli nisingependa kuya disclose kwa kiasi hiko.
Okay, lakini kama Tris ameshindwa kuongea sababu ambayo ilipelekea wakaachana, na inasemekana kwamba Dyna ndo aliyemwacha mwenzie, basi Dyna yuko hapa leo atuambie issue ilikuwa ni nini?
We got. Atueleze tatizo ni nini?
Sababu jamaa kapiga tagi ubavu la kutosha. Dyna tuchane, tuambie hapa ilikuwa ni nini sababu?
Kasifia sana kupika.
We jamaa, mimi nipate ex jamani anapiga tagi ubavu hivyo, maana angeninyea.
Yani nini tatizo?
Mmeniweza kiukweli, sikuwa nategemea hichi kitu. Kwanza nimesheki.
Surprise!
Ila ni naweza sema ni sipendagi kabisa kuongea relationship zangu, yani kuongea chochote. Yaani hapa sasa hamna hata lile swali la kuuliza ulikuwa kudate na nani. Kwa hiyo hapa inabidi tu uendelee utambae na link.
Umeona tamaa na linki kali sana.
Bidi nata na biti tu.
Okay, ilikuwa hivi, ni Prissy, ni mtu ambaye nimedate naye kwa muda mrefu sana.
Hapo anajiuliza sasa ulimjuaje, umempataje yani?
Haki, nimedate naye kwa muda mrefu sana, na sababu zilizopelekea kuachana, kulikuwa kuna vitu kadha kadha wa kadha ambavyo Mimi pia naviheshimu, siwezi kuviweka kusema ni kitu gani.
Mm.
Mm.
Na kingine kilichangia kiasi fulani ikawa paka hivyo, nafikiri ile long distance relationship ya muda mrefu, kwa sababu alienda South Africa akakaa mwaka mzima akawa anasoma kule.
Mhm.
Alafu tayari tulikuwa tuko tuna mitafaruku mingi mingi na ule umbali, tunaelewa.
Mm.
Nafikiri kile pia ni kitu ambacho kilichangia zaidi.
Ah, ndio maana safari za South Africa pia nayo zilikuwa ziko nyingi, si ndio?
No, hapana,
Maana nakuona South Africa ulikuwa unaenda.
no, yeye alienda muda mrefu sana kipindi kile ameenda kusomea sound engineer.
Ah, okay. Sio hivi juzi kati.
Aso hivi juzi kati. Ni muda mrefu, miaka karibia muda mrefu.
Oh yeah.
Kipindi kile mwanangu yuko ana miaka minne kitu kama hicho.
Ah, okay.
Ah, kitambo.
Na kitu kingine sijawahi mwanangu mimi sijawahi kumuonyesha mahusiano yangu yoyote zaidi ya Tris.
Mm.
Mwanangu mimi Tris alikuwa akimuita baba.
Oh yeah.
Ah.
Because tulikuwa tulishawahi kukaa pamoja kabisa. So, sio kwamba ilikuwa ni ile girlfriend na
Kwa sababu unajua mpaka Sosi alituambia kwamba huyu ndo baba wa mtoto. Alafu kumbe naye Sosi alikuwa ameenda tofauti.
ni kwa sababu watu walikuwa wanaona hivyo kwa sababu walikuwa wanamuona niko naye muda mrefu.
Mm.
Unajua
Oh yeah.
Okay.
mahusiano ya muda mrefu, na alikuwa na upendo, alikuwa anampenda mtoto, alikuwa na, unajua ukisha unasema ile
Mm.
Ukipenda boga.
yani ukipenda boga au hiyo kama kauli sio nzuri. Wanasema kwamba ukimpenda mtu yani in short naweza sema ni yuko hivyo. Kuna wakati sijawahi kusema, lakini sijawahi kuwa naye kwa muda mrefu, lakini kuna wakati huwa namfikiria na nahofia kwamba na wish kwamba kwa sababu siko na yeye, I wish apate mtu ambaye atamuelewa kwa sababu namfahamu.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
I like that.
Okay.
Na
So that's it kwenye Cha Kijani leo guys. Tris bado yuko kwenye line, inabidi asepe zake. So elewa vizuri, tumpe time yake.
ibidi ondoke.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Asante sana Tris kwa time yako, na tumeweza kujua vitu vingi sana ambavyo hatukuwahi kuvijua before kuhusiana na mahusiano yako wewe pamoja na Dyna Nyange. So for more, endelea kusikilizia show lako la Kijanja The Switch kwenye Cha Kijani.
Kijani.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.